Kaondoka. Kuondoka ndo nikawa nimetoka mpaka nje ya fence, nikakutana na rafiki yangu mmoja muita Yohana. Huyo nimesoma naye. Nilikuwa yeye ndo aliwahi kutoka shule, ila mimi nilikuwa nimefika darasa 7, yeye kufika hata darasa 7. Kwa nipo naye pale. Akaambia vipi? Mbona umeloa afu kwa miguu peku? Una viatu? Nikamwambia nimetoka kwenye majanga. Nikamsimulia. Pole sana. Mwanangu kule mtaani kwako mambo hayo kawaida sana. Nikamtajia mpaka ule, nikamsimulia mpaka mambo ya ambaye anatuuzia bangi kwa sababu naye pia anavuta. Ananiambia huyo ndio huyo sana tu. Wengine anakuwa tu hatuwezi. Ila huyo atakuwa anafanya sana tu kwa watu wengine, akiamua tu kufanya chizi, inawezekana anakuwekea kitu tu kwenye bangi. Sasa mpaka amekubali kuchukua hela ya mama yako na pia hajakwambia. Kwa kuna vitu vingi labda ametufanyia washikaji. Ila nikamwambia kwa shida yako, nikamwambia shida yangu mimi nimpate mchungaji. Mchungaji hapa. Twende kanisa moja. Tukaenda kanisa moja hivi. Sijajua ni kanisa gani, ila lipo supermarket pale. Coco Beach kwa mbele kuna supermarket. Unaingia kuna njia fulani hivi, kuna kanisa moja pale. Mule ndani kuna jukwaa. Hilo sijajua linaitwaje lile kanisa. Na pale kwa pembeni kuna mlinzi analinda. Kwa nimefika pale tumegonga, katoka mlinzi. Vipi? Bana, na shida na wachungaji. Mchungaji? Akasema ngoja nikakuitie.
Upo na huyo mama.
Nipo na rafiki yangu.
Ah, yule mama.
Mama wewe alinikatalia, alifunga mlango.
Sawa.
Akaenda kumchukua, kwenda akakutana na wachungaji wadogo wadogo. Akasema vipi? Nikamsimulia, akasema kweli hiyo shida. Kwa hiyo tukamwita mkubwa. Kwenda kumuita mkubwa nikamsimulia na yeye akasema njoo kesho. Nikamwambia na shida leo, njoo kesho. Kaniongelea kama hivi. Nikamwambia sasa unaiona hali yangu hii. Hapa mimi hata siamini nakoenda huko kitanitokea kitu gani. Wewe nenda bana. Ila muda wote hadi nikamwambia yule rafiki yangu, huyu mlinzi na wasiwasi ni Muislamu. Nilimwambia tu huyu mlinzi ni Muislamu. Na lazima hapa tuweze kupata msaada. Ananiambia tutapata msaada. Na kweli mpaka tunaondoka kama. Kwa mwanangu umeoteaje kwamba hapa tupate msaada? Anambia nimejua tu, nilipojua mlinzi ni Muislamu, kuna kitu hapa kitaendelea tu. Nikamwambia sasa nenda nyumbani, nikamwelekeza nilikopanga. Mezani pana 20,000. Kaichukue mimi nipate kulala hata guest. Kweli kaondoka na pikipiki kaniacha pale. Nimevuka barabara kule kuna njia fulani, njia moja inaenda Ligula, njia moja inashuka barabara moja hivi inaenda wanakofundisha magari. Hapa kuna jamaa mmoja lasi kubwa tu, kama amekaa lodi. Kaja nikamgusa. Vipi kama mkubwa? Kageuka. Vipi? Nikamwambia na shida ya mchungaji. Yule jamaa akasimama. Simama, kaja akanishika hivi. Hebu njoo kwanza. Yaani kiugomvi kabisa. Kaa. Akaja kaamsha na mama fulani mule ndani. Eti huyu si ndo aliotuibia juzi huyu? Kaongea kama hivi. Pale yani. Sasa sikuwa na uoga wowote. Yaani nakwambia nilipotoka kumwagia maji sikuwa na uoga wowote. Ndio huyu huyu. Ndo. Wewe unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Kianga kwa mama, nikataja mama. Sasa mimi mamangu maarufu, ila wao sasa wanafahamu hatumjui huyo. Wakapiga simu Kianga, eti kuna mtu fulani mtoto. Huyo hatumjui. Wakapiga hadi Kianga kule. Yule ni dada yule alikuwa na namba za watu kule mtaani kwangu. Akapiga pia akasema hatumjui huyo mtu. Wao wamepiga simu na dada mmoja hivi. Kapiga simu ila pia wanasema hatumfahamu. Yule jamaa ambaye alikuwa nimeenda kumomba msaada kachukua bomba moja hivi. Kaanza kunipiga. Kanipiga, kanipiga, kanipiga. Kaja jamaa mmoja akasema vipi huyu mwizi? Wakaanza kujaa watu pale. Watu walikuwa wengi sio. Huyu mwizi huyu, hao tunaona tunaibiwa sana hapa. Pale alikuja kunisaidia ostazi mmoja tena kimaneno. Yaani mpaka nikashangaa. Ananisaidia pale ni ostazi, ananiambia huyu sio mwizi bana. Kwani kaiba nini? Alichoiba huyu mtu kaja akitaka kunikaba, anabadilisha maneno. Wakaniambia wewe ukitaka kumkaba hamna, mimi na shida ya mchungaji. Mimi neno langu nikawa naongea na shida ya mchungaji au nipelekeni polisi. Nikawa naambia basi nipelekeni polisi. Nikakaa hata ndani kwa sababu naona tu mtaniumiza tu bure. Basi ile siku ilikuwa ni mbaya sana kwangu sana, ila nashukuru Mungu amenisaidia.
Basi pita kurukushani kurukushani, kuna watu mpaka wanapigana simu, unajua tupige mwizi, unajua tupige mwizi. Wakaja watu pale wengi wengi sana, wengi. Mimi nikamwambia tu neno moja. Yule ustadhi akasema bana, mimi hawa sababu ustadhi kwa anabishana na watu wote. Huyu sio mwizi, ananitetea yeye tu. Akasema bana, ustadhi akasema bana, mimi nimeshindwa kukutetea. Kwa hiyo naomba tu uwape neno moja ambalo linaweza kukusaidia. Sababu ndio mimi tayari nishachoka akili. Nishachoka akili, sasa kuna ile kiu imenikaba. Akasema wape neno moja ili uweze kujisaidia. Nikamwambia mimi neno langu, mimi bodaboda wako Coco Beach wote mimi wananijua. Wote. Hakuna bodaboda sinijua. Kachukueni bodaboda wanne tu. Wote kama wakiwa wanijui basi mtaniua tu. Niwaambia hivyo basi mtaniua. Kwa sababu mimi simshia kuwa mwizi. Tunakuwa kweli. Kaongea kama tunakuwa kweli. Kweli kachukua jamaa mmoja hivi. Katoka jamaa mmoja kaenda kutoa bodaboda wanne. Sasa katika wale bodaboda wanne, mmoja alikuwa ametoka Masasi. Miaka hiyo niko Lebla. Dada yake akaja akanikabidhi mimi, bwana huyu atakuwa rafiki yako. Ishi naye maana ana rafiki ndio amekuja kutafuta kazi. Ishi naye mpende. Nikamwambia poa. Sasa mimi kama nilivyo, nikaanza kuishi naye yule jamaa. Ana kazi kipindi hicho. Anitegemea mimi tu, tunaishi naye hivyo. Toka kwao anakuja hapa tunaangalia movie Lebla. Tunaangalia hivyo akanizoea. Tukazoeana sana, yani tulizoeana ile soko. Tukaja tukapoteana toka hapo pata kazi soko kubwa. Anauza nafaka, chakula. Nikaenda pia akaondoka, akaenda Masasi, walimsikiliza pale pia ameiba kiroba cha nini, akaondoka tujaonana. Siku ndo alikuja yeye, bodaboda kwanza mkuja, au simjui. Wa pili kaniangalia, huyu simjui. Wa tatu ndo alikuja yule rafiki yangu. Kuniangalia tokaja akanishika mkono. Kaniambia huyu sio mwizi. Huyu anafanya anaingiza nyimbo Magomeni. Au ameiba nini hapa? Wale wote sasa. Kanipandisha kwenye pikipiki yake, kanipeleka Coco Beach pale, kaninunulia sambusa, kaniambia na shida ya maji, akanipa na maji. Nikamwambia kuna mtu nimemwagiza pesa. Na sasa alipokuja yule mtu, na sasa alikuta watu wale washanikamata. Na yeye naye alinikataa. Kalipo nyuma tu pale anapotafuta bangi. Yule ambaye nilimwagiza pesa, yule bodaboda wa mwanzo kabisa Yohana. Nikamwambia kuna mtu ana pesa yangu. Yule akachukua. Kwa hiyo nimeondoka hatua mbili, nimefika pale Coco Beach kwenye pool pale kwa nyuma kwa anakaaga washikaji. Nikamwambia vipi? Nimekutafuta sijakuona. Basi nipe pesa. Nimeenda kwako nimekuta tu 10,000. Kwa nyingine akachikichia. Nikamwambia poa. Mimi nikachukua 10,000 nikaenda kulala guest moja hivi. Wanaita nini? Guest moja hivi chuno kule. Nikaenda kulala chumba hapo 7,500. Kwa nikaa na 2,500. Nimelala pale mpaka asubuhi. Asubuhi nimetoka nimerudi tena Coco Beach. Nikakuta jamaa mmoja anamuita Odilo. Nikamwambia Odilo, nataka mchungaji. Hapa Coco Beach mchungaji hakuna. Sasa wapi? Kaja akili kaniambia kuna kanisa lile kubwa lile. Lile kanisa linaitwa ya Parish. Nikamwambia Parish. Kaniambia twenzetu, kanipakia katika 2,500 nikampa buku, akanipeleka akaniacha. Nakwambia ni pale palikuwa pana mlinzi pale getini, ila nilipita mlinzi hajaniona wala nini. Ilikuwa Jumapili. Mida kama saa 2 kuna watu wanasali wanafunzi, na mimi nimeingia na glasi zangu. Afu ni kama wanioni. Fika kweli nimefika nimepiga magoti kanisani. Yaani mimi ni Muislamu ila najikuta tu sasa naanza kutenda mambo sasa. Yaani tuseme Yesu kama hivyo kanichukua. Nikaa nimepiga magoti. Kuna dada mmoja ananiangalia mpaka akasogea kwa pembeni ananiogopa. Nikapiga magoti, Mungu nisamehe kama kuna kitu ambacho nimekifanya, nisamehe. Nisamehe Mungu nisamehe. Nalia. Natoka nje kuna mchungaji mmoja akaniambia, natoka tu. Ibada ndio imekuta sisi maisha. Wewe mpite hapo. Akapakia pale. Toka. Nafika pale. Kuna babu mmoja akaniuliza, vipi? Yaani na shida. Shida gani? Na shida ya mchungaji. Acha namba yako, nitakupigia. Nikaelezea story yangu, nitakupigia. Nikaacha namba ya simu. Kweli muda ule nikaa sasa nimeondoka. Ule uoga ulivyoniisha, nikasema ngoja nirudi nyumbani, hii buku jelo iliyobaki narudi nyumbani tena Kianga. Labda yale mambo yashaisha.